Bonjour tout le monde, jambo kwa wote. Ni yule yule Milonja Didier, président fondateur de WIFFFA, passionné d'élevage, de l'agriculture et de business. Kwa sababu mimi kama sijasemea kuhusu pesa, kuhusu ufugaji, kuhusu biashara, najionaga niko mal à l'aise pendant toute la semaine. Na ndio maana nawaambiaga sitachoka na kumotiver watu na kuambia watu kuhusu ufugaji wa kuku, kuhusu biashara, kuhusu maendeleo ya kwetu. Okay, anyway, siku ya leo naenda kusemea juu ya ushauri, donc 5 conseils juu ya kumaintenir business yako à jour. Parce que business ni fasi unainvestire pesa zako. Business kweli, business iko mu qualité mbili, itaweza kuwa ni passion wala uliiga wala ufuata mafunzo ya kufanya business. Lakini kitu kienye nilikuja kuconstater, bafanya biashara ba mingi wala ba businesseur ba mingi wala ba investisseur ba mingi, kuna point ine wala tano kenye kinasababisha yao baende kuéchouer ma business yao. Unakuja kukuta ingekuwa business ingefanya hata 100 ans, 20 ans, lakini unaona dans 2 ans, dans 5 ans, dans 10 ans business inaenda down. Ni juu ya nini? Ya kutokurespecter zimoja principe. Principe numéro 1, kwanza business haiombi mazoea. Business c'est une chose qui est comme la famille, c'est une famille à part. Haiko eti kwa sababu na nini ndugu yako eti uizoee, hapana. Business ni kitu inaomba ni discipline. Usizoee business yako. Business inaomba rigueur. Uko businesser, uwe pale na maidée ya kubuni, ya kuchanger kila wakati, isikuwe ni routine na kuwaga nafanya hivi na kuwaga nafanya hivi. Hiyo inakuwaga ni erreur kubwa sana wafanya business. Quelque soit ni point za kwenda kwa naambia hata watu wafugaji wa kuku, unafuga kuku, usizoee biashara yako ya kufuga kuku. Uiheshimie, uipende na ukuwe pale kila wakati unaenda kuinnover. Hata erreur nilifanyaka hivi. Kweli tuko na corriger kupitia maerreur, lakini business ni kitu kenye kinaomba, akiombi mazoea, il faut kiheshimie. Principe ya pili, business nyingine familia à part. Business haiko dini wala haiko familia eti baba, mama wala marafiki, hapana. Business hiyo ni familia iko pale. Familia wa business ni familia yako mu business ni wanani? Familia yako mu business ni wateja yako, baassociés wako na marafiki yako wengine wafanya business, mnafanya ushauri wa business. Lakini usiende kuchanganya business na familia, wala usiende kuchanganya business na dini yako. Hapana, viko vitu viwili viko tofauti. Business yako wewe haiko eti ni familia yako biologique wala familia. Familia ya business ni familia ya mteja wako, wafanyakazi wako, baassociés bako ya business wala wengine wa business, ndio familia, ndio wa membre ya familia yako mu business. Principe ya pili, business hailombi laisser aller. Laisser aller juu ya nini? Juu unakuwa kukuta kuna kuwaga manipulation mingi mu business. Par exemple, baba yako anakuwa alikwambia hivi, mama yako anakuwa alikwambia hivi, mkubwa yako, myomba yako. Quelque soit itaweza kufikia hata watu wa madini. Najua kwenye nitasema itashokewa mwa watu. Nakumbuka kuna mwa mtu miaka iliyopita aliniambia, oh, mtu fulani alikuwa anasema wewe unapenda franga sana, natumikaka dimanche nini. Nikamwambia ya natumikaka dimanche tu napenda pesa, lakini siku yote nakuja kujifanyia publicité. Nikaenda kumwambia ule mtu yeye, uende kumwambia hivi, mimi natumikaka dimanche, unajua avec yote miaka yangu niliwashaga wahi kujengesha Afrika, kanisa Afrika quelque part. Tena ma avant 2010 j'étais encore célibataire, nilikuwa niko natumika kazi ya kawaida tu, nilishaga jengesha kanisa. Mimi nikamwambia uende kumuuliza yeye aishaga fanya nini yeye mwenyewe anajiweka na anaendaka kwa kanisa kila siku wala anaombaka sana. Ndio nilimwambiaka, yani unakuwa ukuta kila kitu na muda wake, na ndio maana mu business usileti laisser aller. Juu kuna bamoya nitabambia, kuna bamoya banakuwa naenda kufanya vimoya vitu makanisa juu ya ku impacter bamoya watu juu ya jionyesho. Unaona mtu anajitangaza kwa watu nilitoa hivi, wala mtu anatangaziwa kwa watu nilitolea Mungu, nilitolea Mungu hivi. Au kwenda kutolea nani Mungu wako juu uende kujitangaza kwa watu. Sasa unakuwa ukuta mtu akishakuwa business, familia inampenda mumanipule, kanisa inapenda mumanipule, bandugu wanapenda mumanipule, barafiki wanapenda mumanipule. Sasa business hailombi laisser aller. Principe ingine ya principe ya ine niko très important, très important sana. Business, kama ukingali mwanzilishi wa business, il faut jiadapter na contexte ya dunia ya leo. Kinauzisha, kinatembeza business ni publicité. Juu ya nini Coca-Cola Ilianza kwa Coca-Cola ndipo hatujazaliwa na ikajulikana Coca-Cola, na mpaka hivi inajulikana ni juu ya nini? Paske bana investir pesa zao za mingi sana mu publicité. Kama uko na business yako, usichoke kufanya publicité, kwa sababu utaweza kuwa mwanzilishi wa kwanza wala wa mwanzo wa business yako, haujakuwa na pesa za kwenda kuinvestir par exemple kuma radio, kuma television wala kuma media sociaux. We peke mwenye business jisacrifice. Unajua kuna mama watu anajua yake fanya publicité ya business yake ni kutokujiheshimia, na c'est pourquoi tunakuwa na maconfusion si ba Africain hatujuagi maana kujiheshimia ni nini na maana ya zambi na kosa ni nini. Unakuwa kuta mtu anasikia haya kufanyia biashara yake publicité. Or publicité ndio inauzisha business. Wao kufanyia biashara yako publicité, nani atakuja kununua? Wala utajulikana naye. Na huyu ulimwengu wa leo competition iko juu. Unakuwa kuta watu wengi wanasema anashindwa kufanya business parce que fulani iko nafanya hivi, fulani iko nafanya hivi. Wewe hautazuia ba fulani wasifanye, hautaanzisha business yako wewe peke, tubaki hiyo monde ya business yako wewe peke. Kumbe tuko na vivre monde ya competition, na kumbe wewe ufanye effort uvivre mwenye monde ya competition, na kita kusaidia mwenye monde ya competition ni nini? Wewe peke ujiuzishe, unaona, uprint brand yako, ujimarke mu business yako, uzisha watu business yako, uzisha watu jina lako, bambie importance ya biashara yako, batangazie, tafute ba client benye bako mbali. Ba client bako batakuwa juste environnement yako wala juste familia yako ni kuentoure. Kumbe kitasababisha ndio kutafuta ule client mwenye ameficha hela zake kule ni communication, ni publicité. Donc publicité ni élément moteur ya business mu maisha ya mtu. Kitu kwenda conseiller, kama uko mfanya biashara unataka kujisajili biashara, just print brand yako, marque yako ifo uipandishe, na hakuna mtu atakuja kukupandisha nayo, ni wewe peke mwenye marque. Ujihusishe, tusiende kufuata zile adage za zamani eti kizuri cha jiuza, ya kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Pana kumonde ya leo iko vile kumonde, na ndio maana unakuwa kuta ba business ba sasa bako na progresser rapidement kushinda ba zamani, parce que bako deja mu monde ya communication, mu monde ya media sociaux. Donc kama uko na business yako, wewe peke uzisha business yako. Utabuzisha aje? Kupitia publicity, kupitia matangazo. Utoke mwa ile giza yenye uko, kwa ile kwa yako yenye uko. Juu avec communication, avec publicité, hata business yako inafichia mafasi gani, ni lazima watu wataipata tu. Juu ya nini? Umeitangaza mitandaoni. Ndio message yangu ya leo, nilikuwa nataka kwenda kuambia. Please, kuna wakati kingine kitu kutazama video zangu, saidia subscribe, partage video zangu, like, na kama kwa tunaweza kucomment juu tu improve, tunahitaji subscribe. Hailombi hata sekunde 2 tu kufinya pale kubuto ya rouge, ndio msaada wako utaweza kwenda kukuomba. Merci sana kwa siku ya leo.